Uliza huyu tete ambaye ndani haamki ni yupi na huyu ni yupi? Hawa tete wapo wawili, nijibu. Mimi sio mtoto mwenzio, jahilu, jahilan, jahilia. Huyu ni yupi na wandani ni yupi? We bado, yani we bado, kesi yako bado. Nakuuliza wewe, huyu ni yupi na wandani ambaye umeniambia kalala hataki kuamshwa ni yupi? Jahilan, jahilun, jahilia.
We kaka, hivi watoto wako wana adabu kweli? Miza nimemtuma miogo, matokeo yake yeye kala ndani, kampa Tete kanule miogo. Hivi ana akili kweli? Kwani mimi Tete sijamuona? Eh? Kwa nini lakini ananidharau kiasi hicho? Yeye kalala ndani, anamtuma huyo, mimi sijamuona. Huyu Tete sijamuona, anauliza. Sijakuona wewe Tete.
Umeniona shangazi?
Na wewe Chao sijakuona.
Umeniona shangazi?
Sasa iweje akupe wewe hela ukanunue miogo? Kaka, sema na watoto wako. Mimi tabia kunidharau dharau sitaki. Hebu leta hiyo miogo na wewe. Na wewe Chao umepika chai? Haya, ndani kapike chai. Wajinga nini?
Mbona changa mkanda hii? Napigwa za mayele hapa hapa afu uelewi na ushahidi una. Ni kama ile mavambo. Mavambo. Ah, maneno haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni wa jiji mjini. Ah.
Dada shughuli kachangamka, unachokitaka na kupatia pozi cha yanywa kwa birika.
Shangazi nisamehe. Sitarudia shangazi, nisamehe.
Hivi unajielewa kweli?
Yuko radhi ya ujalata maji
Umenikosea mimi pia na ndugu zako vile umewakosea.
kwake tulitimia.
Kitendo ulichokifanya walai sijapendezwa nacho hata siku moja. Sisi tumefanya ufuska huu unaofanya wewe, lakini sijawahi kwenda huko kulala mpaka asubuhi. Hivi kwa unajielewa? Mtoto wa kike kumbe nikubebaje kwa babako eh? Mimi nashindwa kuongea uongo kwa babako, nimeongea uongo naongea mpaka naonekana mtu mzima sina akili kwa ajili yako wewe. Nikubebaje lakini? Hmm? Kichokufanya ukalale huko urudi asubuhi ni kitu gani? Eh? Hivi wewe na mimi alitumia sana nani? Unajiona wewe hapo unaruka sana. Wewe utanizidi mimi nilivyotumia? Mimi kuna starehe gani sioifanya mimi? Eh? Nimefanya starehe chungu mzima. Kwa macheno huko kote nimevuruga enzi zangu. Ulikuwepo wewe?
Hapana.
Ulikuwepo?
Hapana.
Sasa kitu gani cha ajabu ulichokifanya wewe? Sasa kwa taarifa yako, mimi nilipata bwana, yaani nakupa siri ukae kujua mimi shangazi yako sio lele mama. Umenielewa? Siku moja ametoka na bwana mmoja, nakwambia ana hela zake, ana wadhifa wake. Mpaka asubuhi kanionga gari. Unashtuka nini? Gari nakwambia enzi hizo RAV4 nyekundu. Mpaka leo nikikwambia huwezi amini. Wewe umeenda mpaka asubuhi umepata nini? Umekipata nini? Sio kujichosha bure tu. Wewe una akili. Uwezo wanafanya ujinga, wanaenda wanarudi mapema. Huko kote unakwenda mwanangu, mimi nimepitia enzi zangu mimi mwanangu, wewe sio mimi unavyoniona hapa. Nimeisha tu sasa hivi maisha. Niko kwa kaka yangu nakula tu vya bure, lakini nimetumia. Si unanielewa?
Mimi nakuelewa shangazi yangu na ninakuahidi shangazi, sitarudia tena ili kosa ambalo nimelifanya. Limetokea kama bahati mbaya tu, nimeteleza mwanao. Nisamee shangazi, sitakuja kurudia tena kufanya kosa kama hili.
Tete wewe, fanya mwanzo na mwisho.
Sawa.
Hii tabia sijaipenda hata kidogo.
Na haitajirudia tena.
Siku ukija kurudia, mimi tena nanawa. Utajua wewe na mzee Mkojani. Si unanielewa?
Nimekuelewa shangazi yangu.
Huwezi kunifezesha mimi namna hii. Mtu mzima atakidi, yani ninavyoongea na babaika babaika cha kuongea sina. Unanitia aibu mwanangu.
Basi shangazi, haijirudii hilo. Nimeteleza tu mwanao.
Fanya mwanzo na mwisho.
Sawa shangazi.
Shenzi mkubwa wewe.
Sawa, mimi sitarudia jamani.
Ah!
Yangu yashaniishia kazi ya kunipigia kelele. Alafu naye shangazi muongo gani? Hadi nimebana na mkojo.
Ndugu yangu Kitunguu, unaendeleaje toka nilipokuacha?
Kaka, sitaki nisikize maneno yako. Kila siku najirudia. Na unajua hali yangu inazidi kuwa mbaya. Na sasa hivi siwezi kufanya jambo lolote. Mwenyewe unajua.
Najua mdogo wangu, na hali imekuwa ngumu sana. Najaribu kuhangaika kadri ya uwezo wangu, lakini pesa imekuwa ngumu sana. Yaani sijui nifanyeje, na hali kwako inazidi kuwa ngumu.
Kaka, 200,000 tu ya mdogo wako kupata operation inakushinda. Basi kama imekushinda, niache tu nife. Kwa hali yetu ya kimaskini, najua imekushinda.
Mdogo wangu, ukiongea maneno hayo unazidi kuniumiza. Napambana ili mradi nipate pesa. Naumia kwa ugonjwa wako, ila sijui wapi nitapata pesa, ila naamini Mwenyezi Mungu yupo. Utapata pesa mdogo wangu na utatibiwa.
Kaka, kama itahitajika nife, acha tu nife kaka. Lakini nakupa angalizo kaka. Sihitaji uwe. Na sitaki ufanye kama jambo ulilofanya mwaka juzi. Ulifungwa mwenyewe unakumbuka. Kama itabidi nife, acha tu nife.
Mdogo wangu, usiendelee kuongea maneno hayo. Nitahakikisha kakako napambana mpaka nipate hela. Mungu atakuponya.
Hebu mwanangu uliniita ukasema na mazungumzo na mimi. Hebu nielezee una shida gani? Una matatizo gani?
Umesikia mwanangu Chaduli? Mimi nina matatizo. Yaani mimi nina shida. Afu ndo mwanangu wa faida. Yaani sijaona niende wapi.
Sikiliza mwanangu, muda mchache huu, sawa? Hebu fupisha maelezo, fupisha maelezo.
Okay fine. Mimi nina shida ya 200. Mdogo wangu anaumwa.
Sasa sikiliza kwanza Kanye West, sawa? 200 200 nini? Hebu nyosha maelezo 200 200, nimeshindwa kukuelewa.
Okay. Mimi nina shida 200,000. Nikamtibie mdogo wangu.
Nani Kitunguu?
Yeah.
Anaumwa, anafahamu kama anaumwa, anafahamu. Elezea basi chapu chapu. Muda.
Umesikia mwanangu?
Sikiliza.
Mimi mdogo wangu anaumwa, alafu nimehangaika sijajua wapi pesa napata. Ila we ni mwanangu. Unajua kabisa kwamba mimi na yeye tulikuwa tunaishi vipi. Kwa lengo la kukufuata wewe, unaweza ukanisaidia mimi hiyo 200,000 ili mradi nikamtibie mdogo wangu.
Kwa hiyo Mudi Kani, hebu nisikilize vizuri kwanza ndugu yangu. Kwa hiyo zoezi la 200,000 kwako wewe imekuwa changamoto.
Ndio maana yake balia, ndio maana nimekufuata. Mimi najua wewe unaweza ukalichanganua ile tatizo langu.
Wewe una matatizo mwanangu, wewe una matatizo, akili zako haziko vizuri wewe. Wewe uko sawa kabisa wewe mwanangu. Na wakati kitambo mwanangu tulikuwa tunapiga michongo wote wawili, mimi na wewe tulikuwa tunashirikiana kwenye kila jambo. Michongo kibao na kushirikisha, mwenyewe umeamua kulikataa kundi ufanye mambo yako. Sasa ona sasa hivi matatizo yanakukuta sasa hivi unakuja kutuletea wauni maskani tuje tukusaidie, na wakati michongo unaikataa. Sasa wewe una akili timamu kweli wewe? Kwenye madili tulikuwa tunapiga wote mwanangu. Wewe unashika panga, mimi nashika panga, unashika bunduki na mimi nashika bunduki, sawa? Sasa wewe umeamua kujitoa kwenye kundi, unafikiri wapo 200 wakina nani? Hebu angalia maisha yao jinsi yanavyoenda sasa hivi.
Wakina Njuta, wakina Stopa, wakina nani, watu kibao. Wewe sikiliza nikwambie, mimi kukusaidia 200 keshi mimi sina. Ila kuna mchongo mimi nataka mimi nikupe. Sawa? Sio unanitumbulia macho, unanielewa vizuri. Mimi kuna mchongo mimi nataka nikupe.
Okay, mchongo gani?
Wewe uko sawa. Wewe. Uko maskani, unaniuliza mimi mchongo gani? Mimi na issue gani ninayoifanya? Mimi nina kazi, nina kazi, nina kazi ipo mikononi mwangu.
Nisikize.
Mimi mwenyewe mimi ndo kila kitu, mimi ndo legendary, mimi ndo kila kitu kwenye wapo kazi. Wauni wote kila kitu fresh kimeenda sawa. Sasa sikiliza. Hiyo kazi tunaenda kufanya kesho saa 8 usiku.
Nisikia mwanangu Duli. Mimi michongo ya wizi mimi nishaachana nayo. Mimi siwezi kuiba tena.
Sikiliza mwanangu, wewe hapo hapo ishia hapo hapo mwanangu, wewe kausha mwanangu, achana hizo habari. Wewe kama vipi mwanangu, wewe jikatae mwanangu, fanya mambo yako mwanangu.
Yamekuwa tena hayo.
Wewe kausha mwanangu, fanya mambo yako mwanangu, siwe kavu kama hivyo, nenda mwanangu. Kausha.